Nashukuru sana waheshimiwa, na furahi tumekutana kwa mara nyingine tena. Ni wasalimu wote mahali popote mlipo, na mimi sijambo. Kwa vile nimesalimiwa na Bwana Rubibi kwa niaba yenu, itapendeza zaidi tukitumia muda tulionao kwenye kazi iliyoko mbele yetu. Salamu zenu nimezipokea in advance. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuuliza swali au kuchangia, itakuwa vizuri zaidi ukienda kwenye hoja badala ya kuanza kurudia kunisalimia. Ninafurahi kwamba mnataka kunisalimia, lakini kama nilivyosema nimeshazipata salamu zenu kwa kupitia Bwana Rubibi. Leo nataka tuzungumze habari ya mahesabu ya uchaguzi. Jana tumezungumza habari ya taasisi za uchaguzi na matatizo yake. Matatizo yake kama yanavyoonekana katika katiba na katika sheria ya uchaguzi, na vile vile kama yanavyojionyesha katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi hizo za uchaguzi. Tumezungumza kwa kirefu masaa 4 masuala yote yanayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi na matatizo yake na maeneo yanayohitaji kurekebishwa ili tuwe na tume huru, tuwe na tume huru ya uchaguzi. Leo nataka tuzungumze eneo ambalo kwa muda mrefu sana sisi tunaotaka mabadiliko ya kimsingi katika mfumo wa utawala wa nchi yetu tumelipuuzia au hatujawahi kuliona kabisa. Na kwa sababu ya kulipuuzia au kuto kuliona, limetuumiza kwa miaka mingi sana katika chaguzi zetu. Limetuumiza bila sisi wenyewe hata kutambua kwamba tunaumizwa. Imeandikwa mahali fulani katika maandiko matakatifu kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na tumepigwa sana partly kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa kukosa maarifa ni kosa letu kwa kweli. Tungekuwa waangalifu zaidi, tungechunguza hizi taratibu kwa makini zaidi, tungeepuka baadhi ya maumivu ambayo tumeyapata kwa muda mrefu. Nazungumzia waheshimiwa wabunge, nazungumzia swala la utaratibu mzima wa kugawanya majimbo ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Utaratibu wa kugawanya majimbo ya uchaguzi hauamui tu nani anachaguliwa kuwa mbunge, unaamua vile vile nani anayeunda serikali. Nilisema siku ya kwanza kabisa kwamba katika semina hizi ni muhimu Muwe mnakuja na nakala zenu za katiba pamoja na sheria ya uchaguzi, na zote ziko mtandaoni. Ukiangalia katika katiba yetu utakuta kwamba serikali kwa maana ya baraza la mawaziri inachaguliwa kutokana na chama chenye wabunge wengi. Waziri mkuu anateuliwa kutoka chama chenye wabunge wengi, na wabunge wanapatikana kwa zile njia ambazo nilizungumza kwenye somo letu la kwanza. Sehemu kubwa ya wabunge wetu wanapatikana katika majimbo ya uchaguzi. Kwa katika wabunge 394 wa bunge letu wa sasa, wabunge 264 wametokea majimboni. Wabunge 113 ni wa uwakilishi wa uwiano wa viti maalum, waliobaki wa kuteuliwa na rais, na wale watano wanaotoka kwenye baraza la wawakilishi Zanzibar pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa sehemu kubwa ya wabunge wanatokana na majimbo ya uchaguzi. Kwa hiyo swala la namna majimbo yanavyogawanywa ni swala muhimu sana katika mfumo wowote wa uchaguzi unaotegemea majimbo. Kama mfumo wa uchaguzi ni ule wa uwakilishi wa uwiano ambao niliuzungumzia katika somo la kwanza, majimbo ya uchaguzi na mgawanyo wake hayana uzito wowote, hayana maana. Lakini kama mfumo wa uwakilishi ni aidha mfumo wa kijimbo, first past the post, au ni mchanganyiko kati ya mfumo wa majimbo na mfumo wa uwakilishi wa uwiano, then utaratibu wa namna ya kutengeneza majimbo ya uchaguzi ni muhimu sana, kwa sababu unaamua nani anaweza kuwa na wabunge wengi katika bunge, wale wanaochaguliwa katika majimbo. Kwa ni swala muhimu kweli kweli, na nitajitahidi kuonyesha kwa takwimu. Ndio maana nimesema nataka tuzungumze mahesabu. Nitajaribu kuonyesha kwa kutumia takwimu jinsi ambavyo swala hili ni muhimu na jinsi ambavyo kwa vile hatujalipa umuhimu kwa muda mrefu, tumepigwa nalo kweli kweli tangu mwaka 95, uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Kwa hiyo nitazungumza sana takwimu za uchaguzi, na nataka mfahamu kwamba hizi takwimu nitakazozitumia ni takwimu rasmi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo zinatoka katika taarifa rasmi za hizi taasisi mbili za kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo sio mambo ambayo ni ya kuokoteza. Hizi ni nyaraka, ni takwimu ambazo ni takwimu rasmi, lakini kwa sababu ya tabia zetu za Kitanzania za kutokupenda kuangalia makaratasi, tumekuwa hatuziangalii hizi taarifa kwa umakini, na kwa hiyo tunapitwa na mambo mengi sana. Na hili ni moja ya mambo ambayo itanipendeza mimi sana tukiachana na hii tabia ya kuogopa makaratasi.
Kuogopa makaratasi kunatunyima maarifa sana. Sasa utaratibu wa kugawanya majimbo ukoje na kwa nini uko hivyo na madhara yake au faida zake ni nini? Kwanza nataka ufahamu kwamba katika mfumo wa uchaguzi wa kidemokrasia, mfumo wa uchaguzi wa kidemokrasia umejengwa katika kanuni kuu inayotaka usawa katika uwakilishi wa wapiga kura. Kwa maneno mengine, nachotaka kusema ni kwamba ukitaka kujua kama mfumo wa uwakilishi wa wananchi ni mfumo wa kidemokrasia au la, sifa ya kwanza unaangalia kama mfumo huo wa uwakilishi una usawa wa wapiga kura wake. Kanuni kuu hii maarufu inajulikana kama kura moja mtu mmoja. Maana ya kanuni ya kura moja mtu mmoja ni kwamba kura yako wewe na kura yangu mimi zinatakiwa ziwe na uzito sawa pale tunapopigia kura. Kwa hiyo kura ya mpiga kura wa Dar es Salaam inatakiwa iwe sawa, iwe na uzito sawa na kura ya mpiga kura wa Mishenyi karibu na mpaka wa Uganda au wa sehemu nyingine yoyote. One vote, one man or one woman, one vote. Sasa katika kugawanya majimbo, kanuni hii ya one man one vote or one woman one vote inataka kwamba majimbo yanatakiwa yawe na idadi inayolingana ya wapiga kura, kuwe na usawa wa wapiga kura katika majimbo ya uchaguzi. Ndiyo maana ya kusema one person one vote. Kanuni hii ni muhimu sana, na kwa sababu ni muhimu sana, imewekwa pia katika sheria za kimataifa. Kwa mfano, katika mkataba wa kimataifa wa haki za kijamii na haki za kisiasa wa mwaka 66 unaitwa kwa Kiingereza International Covenant on Civil and Political Rights wa mwaka 66 ambao Tanzania imeuridhia kwa miaka mingi. Ibara yake ya 25 inasema raia wote katika nchi wanachama wa mkataba huu watakuwa na haki na fursa ya kupiga kura na kuchaguliwa katika chaguzi halali za kila mara ambazo zitakuwa na usawa wa wapiga kura. Kiingereza chake ni kwamba all citizens shall have the right and the opportunity to vote and to be elected at genuine periodic elections which shall be by universal and equal suffrage. Raia wanatakiwa wawe na haki ya kupiga kura au kuchaguliwa katika chaguzi za mara kwa mara, kama sisi miaka mitano mitano, ambazo ni chaguzi genuine, ni chaguzi za kweli, sio chafuzi. Na wakishiriki katika chaguzi hizo wanatakiwa kuwe na usawa katika kura. Nchi nyingi za kidemokrasia katika kutekeleza kanuni hii kuu ya usawa wa wapiga kura zimetamka katika katiba zao kwamba majimbo ya uchaguzi yanatakiwa yawe na idadi ya wapiga kura wanaolingana. Hapa kwetu katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 kama ambavyo imerekebishwa mara kwa mara imeweka kanuni hiyo kuu katika chaguzi za Zanzibar. Inasema Tume ya Uchaguzi Zanzibar inapogawa majimbo inatakiwa iangalie usawa, idadi sawa ya wapiga kura katika majimbo ya uchaguzi. Ni muhimu tukafahamu kwamba hiki sio kitu kigeni sana, ipo kwenye katiba ya sasa ya Zanzibar, idadi sawa ya wapiga kura katika majimbo, ili kuhakikisha kwamba kura ya mtu mmoja inalingana na kura ya mtu mwingine yeyote aliyeandikishwa kama mpiga kura. Sasa kitu cha muhimu kukifahamu na ambacho pengine kinaeleza ni aina gani ya mfumo wa uchaguzi tulionao ni kwamba kwa upande wa Tanganyika kanuni hii ilikuwepo kwenye katiba yetu ya kwanza kabisa ya uhuru tuliyopatiwa na Waingereza mwaka 61. Kwa katiba ya uhuru ya mwaka 61 ilikuwa na masharti kwamba ili kutekeleza kanuni kuu ya usawa wa uwakilishi, majimbo ya uchaguzi yanatakiwa yawe na idadi sawa ya wapiga kura. Na kanuni hiyo, msimamo huo uliendelea kuwepo katika katiba yetu kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 92 wakati tunaingia katika mfumo wa vyama vingi. Mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano yaliyotuingiza katika mfumo wa vyama vingi ndiyo yaliyoondoa hii kanuni kuu ya mfumo wa kidemokrasia wa uwakilishi ya mtu mmoja kura moja. Kwa hiyo paradox, ile kitu wanaita paradox, sijui Kiswahili chake ni nini. Paradox ya mfumo wetu wa uchaguzi ni kwamba wakati tunadhani, wengi tunadhani kwamba tunaingia kwenye mfumo wenye demokrasia pana zaidi, CCM na serikali yao walikuwa wanaondoa kanuni kuu ya uwakilishi wa kidemokrasia, yaani kura moja mtu mmoja, kwa kubadilisha, kwa kuondoa hiyo kanuni katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ambayo nimesema ilikuwepo tangu wakati tunapata uhuru mwaka 1961. Kwa miaka 30 ya kwanza ya uhuru wetu, katiba ya kwanza ya Tanganyika na baadaye katiba zote za Jamhuri ya Muungano mpaka mwaka 92 zilikuwa zinataka Tume inapogawa majimbo iangalie kanuni ya usawa wa wapiga kura katika majimbo inayoyagawa. Hii iliondolewa mwaka 92. Kwa hiyo kwa mkono mmoja wametoa fursa ya demokrasia zaidi kuhakikisha vyama watu wanaanzisha vyama visivyokuwa CCM. Kwa mkono wa pili wakaondoa kanuni kuu ya kuwezesha nchi kuwa na demokrasia, kuwa na mfumo wa uwakilishi wa kidemokrasia kwa kuvuruga, kuweka utaratibu wa kikatiba ambao umevuruga haki ya watu kuwakilishwa kwa usawa. Kwa ni muhimu sana tukafahamu hii ya haya ninayoyazungumza sio mambo mageni katika historia yetu. Yapo kwenye katiba ya Zanzibar, yalikuwepo katika katiba ya Tanganyika na yamekuwepo kwenye katiba ya Jamhuri hadi mabadiliko ya 8 ya katiba ya mwaka 92. Sasa nitaonyesha baadaye kwa nini hii kanuni kuu ya usawa wa uwakilishi iliondolewa. Iliondolewa kwa sababu CCM waliambiwa na wataalamu kwamba usawa wa uwakilishi ni hatari kwenu, ondoeni hiyo kanuni kuu ya usawa wa uwakilishi. Wakaiondoa kimya kimya na wametupiga kweli kweli. Sasa baada ya kuondolewa kwa kanuni hiyo kuu ya usawa wa uwakilishi, kitu gani kimebaki katika katiba yetu kama ndiyo kanuni ya kutengeneza majimbo ya uchaguzi? Ukiangalia katiba kama una nakala yake, ibara ya 75 ibara ndogo ya 3, hiyo ibara ya 75 inazungumzia majimbo ya uchaguzi. Ibara ya 75 mpaka 77 zote zinazungumzia majimbo ya uchaguzi. Sasa ibara ya 75(3) imeweka kanuni kuu ya kugawa majimbo katika Tanzania. Hapo ndiko yalikofanyika mabadiliko mwaka 92. Mwaka kabla ya mabadiliko hayo, ibara hiyo ya 75(3) ilikuwa inasema tume inapogawa majimbo itaangalia kitu ambacho kwenye katiba, kwenye lugha ya kikatiba ya kutengeneza majimbo kinaitwa population quota. Basically idadi ya wapiga kura kwa Kiswahili rahisi. Hiyo ndio ilikuwa kanuni kuu iliyoondolewa. Sasa ilipoondolewa ile kanuni iliyowekwa sasa ya utengenezaji wa majimbo ambayo iko ibara ya 75(3) inasema katika kutengeneza majimbo ya mipaka ya majimbo, tume itatakiwa kuangalia vigezo hivi: moja, uwepo wa njia za mawasiliano, availability of means of communication, na kigezo cha pili, hali ya kijiografia ya maeneo yanayogawanywa kuwa majimbo. Kwa hiyo katiba yetu imeweka vigezo viwili tu katika kutengeneza majimbo. Tume iangalie uwepo wa njia za mawasiliano na pili iangalie hali ya kijiografia, milima, mabonde, bahari, mito, mapori, yaani Hivyo ndio vigezo. Iangalie barabara, simu. Utafikiri tume inataka kujenga barabara au kupeleka watalii. Maswala ya miundombinu yana uhusiano gani na uchaguzi wa wabunge na uwakilishi wa wananchi? Kumbuka kwa miaka 30 toka mwaka 61 mpaka 92, miaka 31, katiba ilikuwa inasema ukitaka kutengeneza majimbo ya uchaguzi angalia usawa wa binadamu walioko katika maeneo husika. Kuanzia mwaka 92 katiba sasa, usiangalie wapiga kura, usiangalie wapiga kura kabisa, usiangalie wananchi kabisa, angalia barabara, simu, miundombinu ya maji, labda mapori, milima. Mnanifahamu? Mnanisikia ndugu zangu?
Unasikika mheshimiwa.
Sasa hilo tatizo, mabadiliko hayo yamesababisha matatizo makubwa katika mfumo wetu wa uchaguzi kwa namna hii ifuatayo. Kwanza, kwa sababu ya kuacha kutumia usawa wa wapiga kura, kanuni kuu iliyokuwepo kwa miaka 31, kwa kuacha kutumia kanuni hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetengeneza mfumo wa uchaguzi ambao umefanya upendeleo mkubwa kwa maeneo yasiyokuwa na watu wengi ukilinganisha na maeneo yenye watu wengi katika nchi yetu. Maeneo, mikoa isiyokuwa na idadi kubwa ya watu imependelewa kwa kutengewa majimbo mengi zaidi ya uchaguzi kuliko mikoa yenye idadi kubwa ya watu. Hilo la kwanza, nitakuja kwenye takwimu sasa hivi. La pili, tatizo la pili ni kwamba kwa kuachana na kanuni kuu ya kuangalia usawa wa wapiga kura, imeiwezesha tume kufanya upendeleo mkubwa kwa majimbo yanayowakilisha watu wa vijijini ukilinganisha na majimbo ya watu wanaokaa mijini. Kumbuka kwamba kanuni kuu ya miaka 31 ni usawa wa wapiga kura, na ndio kanuni kuu kwenye sheria za kimataifa tulizoziridhia. Lakini kwa sababu imeondolewa, usawa wa wapiga kura sio hoja tena. Matokeo yake ni kwamba majimbo ya uchaguzi ya mijini yamekuwa ni machache kulingana na idadi ya wananchi wanaokaa katika maeneo hayo ukilinganisha na majimbo ya vijijini. Na nitakuja kwenye takwimu hapo vile vile. Tatizo la tatu ni kwamba kwa kuondokana na kanuni kuu ya usawa wa uwakilishi, tume imefanya upendeleo mkubwa kwa Zanzibar, kwa wapiga kura wa Zanzibar ukilinganisha na wapiga kura wa Tanganyika. Sasa maeneo yote matatu ni maeneo ambayo yameangaliwa na kupigiwa kelele sana na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95.
Kwa sizungumzi habari ya kuokoteza, nazungumzia jambo ambalo limekuwa na mjadala mkubwa katika taarifa za uchaguzi za watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa. Sasa turudi kwenye takwimu. Nimesema tatizo la kwanza ni kwamba kuna upendeleo mkubwa wa wapiga kura wa mikoa yenye watu wachache ukilinganisha na wapiga kura wa mikoa yenye watu wengi. Takwimu zinasemaje? Na takwimu hizi, takwimu ambazo nawapa mfano hapa ni takwimu za chaguzi mbili kuu zilizopita, yaani uchaguzi wa mwaka 2015 na uchafuzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa ukiangalia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 huu uliopita, uchafuzi mkuu, mikoa 10 ya Tanzania bara, mikoa 10 ya Tanzania bara ambayo kwa ujumla wake ilikuwa na takriban wapiga kura milioni 16 au asilimia 55 ya wapiga kura wote, ilitengewa majimbo 94 ya uchaguzi kati ya majimbo 214 ya Tanzania bara. Mikoa 10, narudia, mikoa 10 yenye idadi kubwa ya wapiga kura katika nchi yetu, katika upande wa Tanzania bara, ambayo kwa ujumla wake ilikuwa na wapiga kura takriban milioni 16 au asilimia 55 ya wapiga kura wote, ilitengewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi majimbo 94 kati ya majimbo 214 ya Tanganyika. Maana yake ni kwamba mikoa 16 iliyobaki ambayo kwa ujumla wake ilikuwa na takriban wapiga kura milioni 13 ilitengewa majimbo 124. Majimbo 124 kati ya majimbo 214 ya Tanganyika. Hayo yalipelekwa kwenye mikoa 16 ambayo idadi yake ya wapiga kura ni asilimia 45 tu. 44 actually. Wapiga kura asilimia 44 walipewa majimbo 45, asilimia 45 ya wapiga kura walipewa majimbo asilimia 56, asilimia 56 ya majimbo. Wapiga kura asilimia 55 wa mikoa 10 walitengewa majimbo asilimia 44. Sijui kama mnanifuatilia. Mikoa ninayoizungumza hapa ni Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Tabora, Kagera, Dodoma, Tanga, Arusha, Geita na Mbeya.
Tunakufuatilia.
Hiyo ni mikoa 10 ambayo ina wapiga kura takriban milioni 16 na jumla ya majimbo yake yalikuwa 94. Mikoa mingine yote iliyobaki, Mara, Kigoma, Kilimanjaro, Shinyanga, Pwani, Mtwara, Ruvuma, Simiyu, Manyara, Singida, Lindi, Rukwa, Iringa, Songwe, Njombe na Katavi. Ilikuwa na wapiga kura milioni 13, ila majimbo yake ni 124. Kwa hiyo unakuta kwenye kugawa majimbo wachache wape, sio wengi wape, wachache wape. Wenye majimbo wenye wapiga kura wachache wape majimbo mengi, na wenye majimbo wenye wapiga kura wengi wape majimbo machache. Unapindua kabisa kanuni ya kidemokrasia. Hii mikoa 10 yenye wapiga kura wengi ilikuwa na wastani, kwa wastani ilikuwa na wastani wa wapiga kura 170,205 kwa kila jimbo, wakati hiyo mikoa mingine iliyobaki, hiyo mikoa 16 iliyobaki ilikuwa na takriban kwa wastani wapiga kura 111,000 kwa wastani, 111,000 or thereabout. Kwa hiyo kwa jimbo hiyo ni average idadi ya wapiga kura wastani wa kati ya mikoa yenye wapiga kura wengi na mikoa yenye wapiga kura wachache. Kwa mikoa yenye wapiga kura wengi, wastani wake wa wapiga kura 170,000 linganisha na 111,000. Kulikuwa na tofauti ya wapiga kura 59,000 kwa jimbo kati ya majimbo yenye wapiga kura wengi na majimbo yenye wapiga kura wachache. Ukiangalia kwenye mkoa kwa mkoa, takwimu hizi ni mbaya zaidi. Kwa mfano, chukulia mkoa wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa mwingine wowote, mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na wapiga kura 3,427,917 katika uchaguzi mkuu wa 2020. Ulikuwa ulitengewa majimbo 10 ya uchaguzi. Kwa wastani wa Dar es Salaam, jimbo moja la Dar es Salaam lilikuwa na wapiga kura 342,792. Sasa linganisha Dar es Salaam na mkoa wa Mtwara. Katika idadi ya wapiga kura, mkoa wa Mtwara ulikuwa ni mkoa wa 16. Dar es Salaam ni ya kwanza, Mtwara ni ya 16. Mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura 930,841, na wenyewe nao ulitengewa majimbo 10 ya uchaguzi. Wastani wa jimbo moja la Mtwara ni wapiga kura 93,084. Wastani wa Dar es Salaam ni wapiga kura 342,792. Dar es Salaam, wastani wa Dar es Salaam jimbo moja ni karibu mara 3.5 ya wastani wa jimbo moja la Mtwara. Usawa uko wapi hapo? Chukulia mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa 17 kwa idadi ya wapiga kura. Ulikuwa na wapiga kura 904,078 kwenye uchaguzi mkuu 2020. Mkoa wa Ruvuma ulitengewa majimbo 9 ya uchaguzi. Sasa Ruvuma ina majimbo 9, wapiga kura 904,000. Mwanza ambao ni mkoa wa pili kwa wingi wa wapiga kura ukiwa na wapiga kura 1,845,816, ulikuwa vile vile na majimbo 9 ya uchaguzi. Wastani wa jimbo moja la Mwanza ulikuwa ni wapiga kura 205,091, wakati wastani wa jimbo moja la mkoa wa Ruvuma ni wapiga kura 100,453. Kwa Mwanza, jimbo moja la Mwanza lina wapiga kura mara mbili ya jimbo moja la Ruvuma. Sijui kama mnanipata ndugu zangu. Mkoa wa Mwanza na Morogoro. Mkoa wa Mwanza na Morogoro ni wa pili na watatu kwa wingi wa wapiga kura. Kwa ujumla wao hii mikoa miwili ilikuwa na wapiga kura takriban 2,697,097, 97, tuseme 99, tuseme wapiga kura 2,200,000, 2,700,000. Mwanza na Morogoro, mikoa hiyo miwili ilikuwa na majimbo 20 ya uchaguzi combined. Morogoro ina majimbo 11 ikiwa na wapiga kura 1,612,000. Mwanza ina majimbo 9. Dar es Salaam yenye wapiga kura 3,421,027, yaani wapiga kura 700,000 zaidi ya Mwanza na Morogoro combined, ilikuwa na nusu ya majimbo ya uchaguzi. Maana yake ndugu zangu ni kwamba kwenye kutengeneza majimbo ya uchaguzi, wachache wape, wachache wape, sio wengi wape. Na ukisema wachache wape, manake ni kwamba watu ambao unavunja kanuni kuu ya mfumo wa uwakilishi wa kidemokrasia ya kura moja mtu mmoja, ya usawa wa uwakilishi. Ndio maana sasa tuna mambo ya ajabu mengi kweli kweli kwenye chaguzi zetu za hii miaka ya vyama vingi. Hali ingekuwaje? Hali ingekuwaje kama kanuni kuu ya usawa wa uwakilishi isingeondolewa? Kama tungefuata kanuni kuu ya usawa wa uwakilishi iliyokuwa kwenye katiba yetu kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 92, iliyokuwa inataka usawa wa uwakilishi wa wapiga kura kwenye majimbo. Maana yake ni kwamba majimbo ya mikoa hii yenye watu wengi yangekuwa mikoa yenye watu wengi ingekuwa na majimbo mengi zaidi ya uchaguzi. Na takwimu zangu zinaniambia kwamba mikoa hii 10 yenye watu wengi ingekuwa na majimbo 139 kati ya majimbo 214. Majimbo 139 ni sawasawa na asilimia 55 ya majimbo yote ya uchaguzi, ambayo ndiyo asilimia ya wapiga kura katika hii mikoa 10 yenye watu wengi. Maana yake ni nini? Mkoa wa Dar es Salaam ambao ulikuwa una wapiga kura wengi zaidi, badala ya kuwa na majimbo 10 ya uchaguzi, Dar es Salaam peke yake ingekuwa na majimbo 25. 25. Mkoa wa Mwanza, kwa sababu ni wa pili kwa wingi wa wapiga kura, ungekuwa na majimbo 18, na mkoa wa Morogoro ungekuwa na majimbo 14 kulingana na wingi wa wapiga kura wao. Mikoa ambayo ina wapiga kura wachache vile vile ingekuwa na majimbo machache kuendana na wingi wa wapiga kura wao. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwenye system ya usawa wa uwakilishi. Kura moja lazima iwe sawasawa na kura ya mtu mwingine yeyote. Sasa na hii ni kwa sababu tu wamebadilisha katiba, wameondoa hiyo kanuni ya uwakilishi, ya usawa wa uwakilishi kwenye katiba yetu. Sasa hii ina maana gani kwa vyama visivyokuwa CCM? Ina maana gani kwa vyama visivyokuwa CCM? Kumbuka kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, sisi wapinzani, vyama vya upinzani kwa ujumla wetu tulipata asilimia 55, 54 ya kura zote za Dar es Salaam. Asilimia 54 ya kura zote za Dar es Salaam zilipigiwa vyama, basically walipigia vyama vya Ukawa. Sasa kwa kutumia, kama majimbo yangegawanywa kwa kutumia kanuni ya usawa wa uwakilishi, maana yake ni kwamba kwa Dar es Salaam peke yake, badala ya majimbo 6 tuliyoyachukua mwaka 2015, tungekuwa na majimbo 15 ya uchaguzi ambayo yanaendana na idadi ya kura tulizopata, asilimia 54 ya kura zote. Na CCM kwa sababu walipata hizo kura asilimia zilizobaki, wangepata majimbo 10 ya uchaguzi katika Dar es Salaam. Sasa nataka ufikirie, ujiulize, hivi katika chaguzi zetu vyama vya upinzani huwa vinapata wapi kura nyingi zaidi? Utafiti wangu unaniambia mikoa ambayo imeleta kura nyingi za upinzani ni mikoa mitano iliyoko katika hiyo top 10 ya wapiga kura wengi: Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Tanga, Arusha na Mbeya. Hiyo ndio mikoa ambayo imekuwa inaongoza kwa kura nyingi zaidi kwa vyama vya upinzani, hasa hasa kwa Chadema. Ukiangalia hata uchaguzi wa 2020 uliochafuliwa sana, utakuta hii ni mikoa iliyoleta kura nyingi zaidi kwa wapinzani, kwa Chadema. Maana yake ni nini? Hii ndio mikoa iliyopunguziwa majimbo ya uchaguzi. Kwa hiyo kuondolewa kwa kanuni kuu ya usawa wa uwakilishi kuna madhara ya moja kwa moja kwa vyama vya upinzani. Ina madhara ya moja kwa moja kwa Chadema na vyama vingine vya upinzani. CCM imekuwa inanufaika kwa kupata kura chache kutoka mikoa yenye wapiga kura wachache, lakini imetengewa majimbo mengi ya uchaguzi. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2019, I mean 15, samahani, vyama vya Ukawa tulifanya vizuri sana katika mikoa ya Mtwara na Lindi. Mtakumbuka Lindi pekee ilileta wabunge karibu 9, 8 au 9 wa upinzani. Lindi na Mtwara nafikiri, nisiseme Lindi pekee. Tulipata wabunge wengi kutoka Lindi na Mtwara. Lakini hiyo mikoa, Mtwara una watu 930,000. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulipigiwa kura tukapata majimbo hayo tuliyopata katika mkoa wa Mtwara na Lindi, ukijumlisha yale ambayo tuliyakosa Dar es Salaam, Dar es Salaam peke yake tulikosa majimbo 9 kwa sababu tu ya kuto kuzingatia population parity, usawa wa uwakilishi, usawa wa wapiga kura katika uwakilishi. Kwa hata ukishinda huko katika majimbo mikoa yenye watu wachache, ukapoteza katika mikoa yenye watu wengi, bado imekula kwako. Kwa hiyo population parity ambayo ilikuwepo kwenye katiba yetu ikaondolewa wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, imetumika kuumiza vyama vya upinzani. Hiyo ni ya kwanza. Ubaguzi wa kwanza wa wapiga kura na madhara yake. Kutengeneza majimbo kwa kubagua maeneo yenye watu wengi na madhara yake. Tuende sasa katika ubaguzi wa pili kati ya majimbo ya vijijini na majimbo ya mjini. Watanzania wanaokaa katika maeneo ya mijini wameongezeka sana idadi. Idadi yao imeongezeka sana. Fikiria tu mkoa wa Dar es Salaam peke yake Dar es Salaam, katika wapiga kura milioni 29 wa mwaka 2020, Dar es Salaam ilikuwa na wapiga kura milioni 3,400,000. Zaidi ya 10%, nafikiri takriban 11, 12 ya wapiga kura wote wa nchi nzima.
Wote asilimia 11, 12 ni wakazi wa Dar es Salaam peke yake, lakini majimbo ya Dar es Salaam ni 10. Nenda sasa, angalia sasa majimbo ya vijijini, majimbo ya vijijini, unakuta kwamba kwenye majimbo ya vijijini kwa wastani kwenye uchaguzi wa mwaka 2010, natumia takwimu za 2010, wastani wa jimbo moja la Dar es Salaam ulikuwa wapiga kura 299,842, rafle 300,000. Jimbo moja la Dar es Salaam wapiga kura 300,000. Jimbo moja la vijijini, majimbo ya vijijini kwenye uchaguzi wa 2010 yalikuwa na average ya wapiga kura 73,865. Hizi ni takwimu za mwaka 2010. Kwa rafle, jimbo moja lisilokuwa la mjini kwa wastani lilikuwa na wapiga kura 74,000, wakati jimbo moja la Dar es Salaam mjini likiwa na wapiga kura 300,000. Sasa hata kwenye maeneo miji iliyoko nje ya Dar es Salaam, miji kama Mwanza, Arusha, Tanga, Mbeya, Morogoro na miji mingine, ukichanganya majimbo yote ya mijini kwenye uchaguzi wa mwaka 2010, majimbo yote ya mijini nje ya majimbo ya Dar es Salaam, nje ya majimbo ya Dar es Salaam yalikuwa na wapiga kura 90,000. Idadi kamili ni 89,935. Hii ni average ya majimbo yote ya mijini. Majimbo ya vijijini kama nilivyosema, wastani wake ilikuwa wapiga kura 74,000. Kwa hiyo nje ya Dar es Salaam, majimbo ya mijini yana wapiga kura wa ziada 16,000 ukilinganisha na majimbo ya vijijini. Maana yake ni kwamba wapiga kura wa vijijini wamekuwa severely underrepresented. Kumbuka kanuni kuu ni usawa wa binadamu wanaopiga kura, usawa wa uwakilishi kama ilivyokuwa inatakiwa na katiba ya nchi hii kwa miaka 30 kati ya 1961 na 1992. Matokeo ya kuondoa hiyo yamezalisha sasa majimbo ya vijijini ambayo yana wapiga kura wachache zaidi ukilinganisha na majimbo ya mijini. Ukiangalia kwa undani zaidi, na hali hiyo imeongezeka kadri miaka ambavyo imezidi kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo niangalie uchaguzi wa majimbo ya mjini kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 ni kwamba majimbo ya mijini, na hapa tume haijatoa comprehensive figures kwa uchaguzi wa 2020, tume haikutoa idadi ya wapiga kura ya kila jimbo, kwa ni vigumu kuangalia majimbo yote ya vijijini ukalinganisha na majimbo yote ya mijini.
Hata hivyo, tume imetoa takwimu za baadhi ya majimbo hayo, na hizi ndio ambazo nataka kuwaonyesheni hapa, zinazoonyesha tatizo lilivyo kubwa hili la ubaguzi kati ya miji na vijiji. Katika takwimu pasho ambazo tume imezitoa za idadi ya wapiga kura wa mijini na vijijini kwa uchaguzi mkuu wa 2020, samahani kidogo niongeze, niangalie ziko chini. Uchaguzi wa 2020, mtanisamehe kidogo. Nimepata. Sasa kwenye takwimu kidogo za wapiga kura wa mijini na wa vijijini ambazo tume ilizitoa kwa ajili ya uchaguzi wa 2020 inaonyesha vitu gani? Inaonyesha kwamba kwa wastani wapiga kura wa majimbo ya mijini hao ambao tume imeonyesha takwimu zake, wastani wake ilikuwa ni wapiga kura 92,863, ambayo uki round up inakuwa wapiga kura 93,000 kwa jimbo moja la mjini. Kwa wapiga kura wa vijijini, kwa hayo majimbo yaliyoonyeshwa, average yake, wastani wake ni wapiga kura 45,295 kwa jimbo. Maana yake jimbo moja la vijijini lilikuwa na zaidi ya nusu ya wapiga kura wa jimbo la kawaida la mjini ambalo liko nje ya Dar es Salaam. Sasa mambo ni ya ajabu zaidi ukichunguza hizi takwimu kwa undani zaidi, na nitawapeni mfano. Nimewaambieni kwamba mkoa wa Dar es Salaam pekee, kwa kila jimbo la Dar es Salaam lilikuwa na wastani jimbo moja wapiga kura 342,792. Mkoa wa Katavi ambao hauna watu wengi sana, mkoa wa Katavi ulikuwa na jumla ya wapiga kura 452,948, na mkoa huo hao wapiga kura waligawanywa katika majimbo matano ya uchaguzi. Wapiga kura 452,000 majimbo matano ya uchaguzi, wapiga kura 342,000 wa Dar es Salaam jimbo moja la uchaguzi. Maana yake ni kwamba wapiga kura wa vijijini wa mikoa kama Katavi wamekuwa grossly, grossly overrepresented, na kwa hiyo kuvunja kanuni ya usawa wa wapiga kura, usawa wa wapiga kura na usawa wa uwakilishi. Sasa kama you can see, unaweza ukaona kwamba kama tukigawanya majimbo kwa kufuata kanuni ya usawa wa uwakilishi, idadi ya majimbo ya maeneo yetu ya mijini itaongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, mji kama Arusha ambao ulikuwa na wapiga kura 458,000 ni ya Temeke peke yake, hiyo ni ya Temeke. Lakini mji wa Arusha unawapiga kura kama 478,000 hivi, ungeweza kutengeneza majimbo matatu ya uchaguzi, lakini mji wa Arusha ni jimbo moja la uchaguzi. Mji wa Mwanza, jiji la Mwanza lenye wapiga kura takriban, idadi yake ninayo mahali, Mwanza, idadi ya Mwanza ni 651,000, ina majimbo mawili. Kwa kuangalia average ya majimbo tukifuata kanuni ya uwakilishi ulio sawa, hawa wapiga kura 651,000 wa jiji la Mwanza wangetengewa takriban majimbo manne ya uchaguzi, and so on and so forth. Kwa hiyo huu utaratibu ambao uko kwenye katiba, uko kwenye ibara ya 75 ya katiba unaosema tume isiangalie idadi ya watu bali iangalie milima, mabonde, wanyamapori, iangalie mito, iangalie bahari, iangalie barabara na simu na miundombinu ya maji labda na nini. Utaratibu huu sio utaratibu wa kidemokrasia kwa sababu unaleta ubaguzi katika uwakilishi wa wananchi kwa kupendelea maeneo ya vijijini ukilinganisha na maeneo ya mijini. Hii ni sehemu ya pili ya matatizo ya mfumo huu wa uwakilishi. Sehemu ya tatu, ubaguzi wa tatu unahusu Tanganyika na Zanzibar. Unahusu Tanganyika na Zanzibar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imegawanywa katika majimbo 264. Tuna jumla ya majimbo 264. Sasa katika hayo majimbo 264, majimbo ya Zanzibar ni majimbo 50. Majimbo 50 ni majimbo ya Zanzibar. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba zaidi ya 20% ya majimbo ya uchaguzi ni majimbo ya Zanzibar. Ukiangalia katiba yetu kama ilivyo leo, kama mnayo iangalieni ili tuende pamoja. Ukiangalia katiba yetu kama ilivyo leo, hakuna mahali popote ambapo katiba imeweka utaratibu wa mgawanyo wa majimbo kati ya Tanganyika na Zanzibar. Hakuna. Hakuna. Angalia kwenye katiba uone mahali ambapo katiba imeweka utaratibu majimbo ya Zanzibar yatakuwa mangapi. Haijawekwa.
Haikuwa hivi miaka yote. Tulipoingia kwenye muungano mwaka 64, hati ya makubaliano ya muungano ilitamka kwa kifupi sana kwamba katiba ya Tanganyika itakuwa ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano baada ya kufanyiwa marekebisho ili kuweka utaratibu wa uwakilishi wa Zanzibar katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa hati ya makubaliano ya Muungano ilisema tu kwamba katiba ya Tanganyika ifanyiwe marekebisho ili iprovide uwakilishi wa Zanzibar kwenye Bunge la Muungano. Kumbuka hakukuwa na chaguzi Zanzibar. Zanzibar kulikuwa na mapinduzi, wapiga marufuku, walipindua katiba wakafuta na mambo ya uchaguzi. Katiba ya mwaka 65, katiba ya mpito, katiba yetu ya kwanza ya muungano, ikaweka utaratibu sasa kwenye uwakilishi wa Zanzibar. Na kwenye katiba ya mpito ya mwaka 65 iliweka utaratibu ambao Zanzibar ilipangiwa wabunge 55. Wakati huo kulikuwa na wabunge, bunge lilikuwa na wabunge kama 100 na 207 kama sikosei. Kwa hiyo Zanzibar ambayo wakati huo ilikuwa na, kwa mujibu wa katiba wa tume ya Warioba, hii nimeitoa kwenye tume ya Warioba, Zanzibar iliyokuwa na 2.5% ya idadi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano, ikiwa na watu 300,000 wakati huo, ilipata uwakilishi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano 27% ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu hakukuwa na chaguzi Zanzibar, wabunge hawa wote walikuwa ni wa kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano na Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo katiba ilisema wabunge wa Zanzibar watakuwa 55 na watatokana na uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano na Rais wa Zanzibar. Sasa tangu wakati huo hadi sasa kumekuwa na mabadiliko makubwa katika siasa zetu na katika mifumo yetu ya kikatiba. Kwa hiyo leo hii idadi ya wabunge wanaotoka Zanzibar katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, mahesabu yangu yananiambia leo hii Zanzibar ina wabunge 86 katika bunge la wabunge 394, takriban asilimia 22 ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Idadi ya wapiga kura, idadi ya wananchi wa Zanzibar inayowakilishwa na hao asilimia 22 ya wabunge, idadi ya wananchi wa Zanzibar kwa takwimu zilizotolewa juzi na wakati wa sensa, Zanzibar ina watu 1,900,000, ambayo ni juu kidogo ya 3% ya idadi ya Watanzania wote milioni 61.7. Kwa hiyo 3% ya population ya Tanzania inawakilishwa na 22% ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na hii haina maelezo yoyote kwenye katiba wala kwenye sheria ya uchaguzi. Haina maelezo yoyote. Inatokana na utamaduni wa kuteua teua uliotokea tangu miaka ya mwanzo ya Muungano. Matokeo yake ni kwamba kwa uchaguzi huu uliopita, na hii iko kwenye takwimu za uchaguzi na nazifikia sasa hivi. Jimbo moja la Zanzibar lilikuwa na wapiga kura 8,524 kwa wastani wa jimbo moja la Zanzibar. Haya majimbo yaliyoleta wabunge 50 wa Zanzibar katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa upande wa Tanzania bara, kwa upande wa Tanganyika, jimbo moja la uchaguzi ukijumlisha idadi ya wapiga kura idadi ya wapiga kura wote walioandikishwa Tanganyika ukagawa kwa idadi ya majimbo ya uchaguzi ya Tanganyika, yaani milioni 29 gawa kwa 214, wastani wa jimbo moja la Tanganyika ulikuwa ni wapiga kura 53,517, roughly 54,000. Kwa hiyo jimbo on average, jimbo moja la Tanzania bara lilikuwa na mara 6.3 ya wapiga kura, lilikuwa na wapiga kura mara 6.3 ya wastani wa jimbo moja la Zanzibar. Sasa huo ni wastani. Ukiangalia kwenye majimbo moja moja kuna vitu vya kushangaza kidogo. Kwa hiyo utakuta kwa mfano katika majimbo mawili ya Dar es Salaam, Mbagala na Kawe, majimbo mawili ya Dar es Salaam ya Mbagala na Kawe kwa ujumla wao yalikuwa na wapiga kura wengi zaidi kuliko Zanzibar nzima, kuliko wapiga kura wa majimbo yote 50 ya Zanzibar. Haya ni majimbo mawili tu ya Dar es Salaam. Ni upendeleo, narudia, ambao hauna maelezo mahali popote katika katiba wala sheria. Ni mambo ya CCM, ni ubaguzi, upendeleo ambao CCM kwa maelezo ya aliyoyasema Profesa Shivji kwenye kitabu chake kuhusu muungano, ili kuwanyang'anya Wazanzibari uhuru wao, ilitumika njia ya kuwahonga vyeo kwenye nafasi za kisiasa za bara. Kwa hiyo ili wanyang'anywe uhuru wa Zanzibar, wape nafasi za ubunge huku kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, wape na uwaziri na nini na nini, wataacha kupiga kelele juu ya nini, ya uhuru waliopoteza. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 jimbo moja la Zanzibar lilikuwa na wastani wa wapiga kura 7,737, wakati wastani wa bunge moja la Tanganyika kwenye uchaguzi wa 2015, wastani wa jimbo moja la Tanganyika ulikuwa wapiga kura 67,089. Yaani kwa wastani jimbo moja la Tanganyika lilikuwa na wapiga kura wengi mara 8.7 ya wastani wa jimbo moja la bara la Zanzibar. Upendeleo mkubwa kabisa. Na kwenye mwaka 2015 majimbo mawili ya Dar es Salaam, Segerea na Temeke, yalikuwa na wapiga kura wengi kuliko wapiga kura wa majimbo yote ya Zanzibar, majimbo yote 50. Kwa hili ni eneo lingine, eneo la tatu la ubaguzi mkubwa ambao umetokana na mabadiliko ya katiba yaliyoondoa kanuni kuu ya uwakilishi wa kidemokrasia. Matokeo yake ni haya. Kwa hiyo tume ya uchaguzi imetumika kuvuruga uwakilishi wa kidemokrasia, na kwa namna hii imeineemesha sana CCM kwa namna ambayo nimeelezea. Nimesema kwamba kwa kugawa majimbo mengi zaidi ya kwenye maeneo yasiyokuwa na watu wengi, CCM imepata majimbo mengi ya uchaguzi kuliko ambavyo ingepata kama tungekuwa na usawa katika size ya majimbo, katika idadi ya wapiga kura wa majimbo kama ilivyokuwa inatakiwa kwenye katiba kwa miaka 31 na kama inavyotakiwa kwenye katiba ya sasa ya Zanzibar. Na pili, kwa sababu wapiga kura, vyama vya upinzani vinapata kura nyingi zaidi katika majimbo ya mijini, kwa kuhakikisha kwamba majimbo ya mijini ni machache zaidi kuliko majimbo ya vijijini, vile vile hii imeathiri sio tu uwakilishi kwa kuvuruga principle ya usawa wa uwakilishi, lakini vile vile imeathiri nafasi ya vyama vya upinzani ambavyo vina sapoti kubwa katika maeneo mengi ya mijini. Na tatu, kwenye chaguzi, kwenye upande wa Zanzibar. Kwenye upande wa Zanzibar, CCM imetengeneza utaratibu ambao Wazanzibari wachache wanachagua wabunge wengi, hata kama katika chaguzi za toka mwaka 95 wamekuwa wanachangia, wanagawana na wapiga na chama cha CUF miaka ile na ACT baada ya CUF ya Lipumba kwenda ilikoenda. Lakini hata kwa Zanzibar kwenyewe, na tutaangalia tutakapofika swala la Zanzibar, unakuta pamoja na kwamba Zanzibar ina katiba inayosema kuwe na usawa katika idadi ya wapiga kura, kwa sababu ya influence ya siasa za bara, kwa sababu ya influence ya siasa za kikatiba za bara, hata Zanzibar ambako katiba iko wazi, hii vile vile kanuni ya usawa wa uwakilishi imekuwa haifuatwi pale ambapo ZEC inapogawa majimbo ya uchaguzi. Tutaizungumzia kwa kirefu tutakapozungumza habari ya Zanzibar. Sasa matokeo yake ndio haya kwamba kuna uwakilishi usiokuwa sawa bungeni, kwa maana kwamba maeneo yenye watu wengi yana wabunge wachache, na pili, kuna uwakilishi usiokuwa na usawa kwa maana kwamba vyama ambavyo vinapata kura nyingi katika maeneo yenye wapiga kura wengi vya upinzani vinaishia kupata wabunge wachache zaidi. Tumeshinda Arusha, nitoe mfano tu, tumeshinda Arusha katika tangu mwaka 95 CCM imeshinda uchaguzi wa Arusha mjini mara mbili tu, na hii ya pili ni kwamba waliiba tu, lakini mwaka 2005 Bwana Felix Mrema ndio mgombea wa CCM aliyeshinda. Lakini CCM, amini Arusha ni ngome kuu ya upinzani toka mwaka 95. Mbeya imekuwa ngome kuu ya upinzani tangu mwaka 95 enzi za polisi ya Mwaiseje. Mwanza, ngome kuu ya upinzani kuanzia mwaka 2010. Tanga, ngome kuu ya upinzani tangu 2010 na especially 2015. Na majiji yote haya yamewekewa yana jimbo moja moja au mawili kwa Mwanza. Dar es Salaam yenye asilimia 12 ya wapiga kura wa Tanzania nzima ina majimbo 10, sidhani hata kama yanafika asilimia 5 ya nini ya majimbo yote. Kwa hiyo kutokuwa na usawa wa uwakilishi kuna madhara katika representation in general na kuna madhara katika demokrasia ya vyama vingi, kwa maana inaumiza vyama vya upinzani. Sasa naomba nimalizie ili tuingie kwenye maswali, na naomba nimalizie kwa kusema yafuatayo. Haya ambayo nimeyasema na takwimu ambazo nimezitoa, nimesema kwamba ni takwimu zinazotoka kwenye chaguzi zetu kama zilivyotangazwa na tume zetu za uchaguzi, NEC na ZEC. Mambo haya, ubaguzi huu umepigiwa kelele na waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995. Mojawapo waangalizi wa uchaguzi wa mwaka 95 walikuwa International Federation for Election, International Foundation for Election Systems, IFES ya Marekani, ambayo kwenye taarifa yao ya uchaguzi wa mwaka 95 walielezea kwa kirefu sana haya matatizo ya ubaguzi katika mfumo wa uwakilishi wa wapiga kura katika Tanzania. Mwaka 2010, uchaguzi wa mwaka 2010, vile vile hoja hizi zilijitokeza sana. Waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Ulaya kwenye uchaguzi mkuu wa 2010 vile vile walizungumza sana juu ya huu mfumo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi ambao kwenye ripoti yao wanasema umeleta mambo ya ajabu, na walitolea mfano jimbo la Njombe Magharibi 2010 lilikuwa na wapiga kura zaidi ya 100,000 na jimbo la Ziwani Zanzibar lilikuwa na wapiga kura 1,000, chini ya 1,000. Yote ni majimbo yaliyochagua mbunge mmoja mmoja. Jimbo la Njombe Magharibi lilikuwa na wapiga kura mara 100 ya bunge ya jimbo moja la Ziwani Zanzibar. Kwa ni mambo ambayo yamepigiwa kelele na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mapema kabisa. Uchaguzi wa mwaka 2015 vile vile wachunguzi wa Umoja wa Ulaya, waangalizi wa Jumuiya ya Ulaya walizungumza kwa kirefu sana kwenye ripoti yao juu ya matatizo haya na upendeleo na unavyovuruga demokrasia katika Tanzania. Sasa kwa hiyo haya sio masuala ambayo ya kuokoteza, sio masuala ya kutunga, yalikuwepo kwenye katiba yetu. Usawa wa uwakilishi ulikuwepo kwenye katiba yetu kwa miaka 31 ya kwanza ya uhuru, na yapo kwenye katiba ya sasa ya Zanzibar. Yaliondolewa kwenye katiba, kwenye mabadiliko ya katiba ya mwaka 92 ili kuiwezesha tume ya uchaguzi kuingiza upendeleo katika utengenezaji wa majimbo ili kuhakikisha kwamba vyama vya upinzani havipati wawakilishi wengi commensurate na idadi ya kura zao. Ni muhimu kuifahamu hiyo. Sasa kitu gani kifanyike? Ni mabadiliko ya aina gani yanayohitajika kufanyika? Obviously, ni wazi mabadiliko yanayohitajika kufanyika yanahitajika kuanzia kwenye katiba zetu, kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hii kanuni ya utengenezaji wa majimbo ni kanuni inayowekwa kwenye katiba na inabadilishwa kwa hiyo kwa kubadilisha katiba. Ilikuwepo kwenye katiba ya mwaka 61 mpaka 92, ikaondolewa na mabadiliko ya katiba ya mwaka 92, tukaingiziwa haya mambo ya kuangalia milima na mabonde na mapori badala ya kuangalia binadamu na wapiga kura. Kwa hiyo ajenda kubwa katika eneo hili ya mabadiliko ya katiba, ajenda kubwa ya katiba mpya kwenye eneo hili ni hilo: kurudisha kanuni ya usawa wa uwakilishi kama ilivyokuwa kati ya mwaka 61 na mwaka 92, au kama ilivyo katika katiba ya sasa ya Zanzibar. Hatuhitaji kwenda kutafuta mfano wa Kenya. Kenya wanayo kwenye katiba yao ya mwaka 2010 usawa wa uwakilishi. Hatuhitaji kwenda kutafuta inspiration kwenye katiba ya Marekani au katiba ya India au katiba ya Lesotho nilikoenda kuangalia uchaguzi miezi miwili iliyopita. Tunahitaji kuangalia katiba yetu wenyewe ya kati ya mwaka 61 na 92, na tufuate ushauri ambao umetolewa na marafiki zetu ambao tumewakaribisha kuja kuangalia chaguzi zetu tangu mwaka 95. Turudi kwenye utaratibu wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi kufuatana na idadi ya wapiga kura kama ilivyokuwa zamani. Haihitaji mabadiliko makubwa sana hii. Tuondokane, kwa sababu uchaguzi ni wa binadamu. Hatuchagui barabara wala miundombinu wala mapori wala milima, tunachagua wawakilishi wa binadamu. Kwa hiyo kanuni kuu katika kutengeneza majimbo lazima iwe population parity, usawa wa wapiga kura, usawa wa binadamu, kura moja mtu mmoja. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Twende kwenye maswali.